Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Polisi Kikosi cha usalama barabarani mkoani Pwani limefanikiwa kupunguza ajali za barabarani kutoka 67 hadi 42 kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti mwaka huu. Hatua hiyo imefikiwa baada ya jeshi hilo kutumia njia mbalimbali zikiwemo ukaguzi wa magari, kuendesha mafunzo ya usalama barabarani kwa madereva wanaokutwa na makosa ya kukiuka sheria za usalama barabarani pamoja na kuwafikisha mahakamani. Hayo yamebainishwa Septemba 23 na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Pwani, Mosi Ndozero, muda mfupi baada ya kufunga mafunzo ya siku mbili yahusuyo usalama barabarani kwa madereva 13 wa mabasi ya abiria yaendayo mikoani yaliyofanyika Kibaha mkoani Pwani.
Kipindi hiki chote ambacho nimekuwepo mkoa wa Pwani, tumekwisha fanya mafunzo. Hii ni safari ya tatu, tunaita ni mafunzo ya ndani kwa ndani ya madereva pamoja na askari. Mafunzo haya ndani ya mkoa wa Pwani yanalenga kutengeneza klabu ya madereva, tunaita Madereva Road Safety Club, na mafanikio yapo tunayaona. Mwanzo tulianza na madereva wapatao 44. Awamu iliyofuata tulikuwa na madereva 36. Leo tuna madereva 14 nje ya askari tunaowafundisha. Kwa hiyo tunaona jinsi gani tunaenda kupunguza idadi ya madereva waliokuwa wanakuwa wakorofi barabarani. Na mafanikio yake tunayoona mengine ni kwamba sasa hivi wao wenyewe kwa wenyewe wanatupa taarifa. Endapo kuna dereva anaendesha ndivyo sivyo, wanatupa taarifa. Lolote linalotokea barabarani, kama kuna abiria wasumbufu, wanatupa taarifa. Na ukiwaona wanapoondoka, wanaondoka kwa kufuatana, hakuna anayempita mwenzie. Ndio maana tukaja na ile kauli ya kusema mkoa wa Pwani mwendo ni wa kunyatanyata, kwa sababu tumebaini wametuelewa madereva. Sasa hawaendi kwa kukimbia na kufanya overtaking zile za ajabu ajabu. Hapana, wanaenda kwa maana ya kufunga mnyororo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo tunaona haya ni mafanikio makubwa. Pia ajali zimepungua kwa asilimia zaidi ya 37.9 kwa kipindi cha Januari mpaka Agosti ukilinganisha na mwaka 2017. Kwa hiyo tunaenda vizuri mkoa wa Pwani. Hatuna ajali nyingi sana ambazo kwa zinatisha kama hapo awali. Sasa hivi ajali inatokea mara chache sana, na pengine tunapoendelea zaidi ajali zitakuwa zimekoma kabisa.
Mgeni rasmi kwenye kufunga mafunzo hayo, kaimu kamanda wa polisi mkoani Pwani, Blasius Chatanda, aliwataka madereva hao kufanya ukaguzi wa magari yao kabla ya kuanza safari ili kuwa na uhakika wa usalama wao na abiria wanaowasafirisha.
Unakagua mfumo wa steering, umekagua mfumo ule wa propeller na vingine vyote ambavyo huwa ndio chanzo cha kiufundi cha gari kupata ajali. Kama unakagua kabla hujaanza safari, ni wazi kwamba kwa asilimia 99.9 ajali itokanayo na mechanical defect haitakuwepo. Yawezekana hapo ndipo tajiri akasema mimi nataka gari yangu iwahi bwana, hii ilishafanyiwa service tangu jana, wewe dereva unaniambia mambo gani? Wewe humuwezi, si atakupigia kelele? Jamani, hawa si wapo? Hapana, mimi bwana tajiri ananiambia niondoke na hili gari, lakini nilivyoliona hili hatufiki. Hawa si watalizuia? Hivi jamani, inawezekanaje gari litoke Ubungo liharibike Mbezi? Hivi katika hali ya kawaida inawezekanaje? Huu ni ushahidi tosha kwamba halikukaguliwa ipasavyo. Sasa tusisubiri tu kwamba saa zote gari lazima likaguliwe na askari wa usalama barabarani walioko pale Ubungo. Wote tunafahamu ni kwa jinsi gani tukiamua kufanya ule ukaguzi wa kina magari yanavyoumanaga yakishaingia barabarani na tunavyochukua muda. Sasa tupunguzieni basi na sisi kukagua kwa muda mrefu, kwa sababu nanyi mtakuwa mmesimamia service, mmesimamia kule magari yanakofanyiwa ukarabati mdogo mdogo, yanakorekebishwa vile vitu ambavyo vinarekebishika.
Mmoja wa madereva hao waliopata elimu ya usalama barabarani, Abbas Mkongo, alishukuru uongozi wa jeshi la polisi mkoani humo pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama barabarani kwa kuandaa mafunzo hayo na kuahidi kwenda kuyafanyia kazi kikamilifu.
Kwanza nilikuwa na askari yenye maadui zangu, lakini baada ya kupata elimu hii hasa kigodoro, nimefaidika sana na nitakuwa mwalimu mzuri sana. Na kisha uongozi wa askari usalama barabarani sitawaangusha mbele wenzangu, na mimi nitakuwa mstari wa mbele katika makosa kwa tukiyafanya tabii kunyooka. Na madereva wenzangu nafikiri pamoja na maafande tumeshikiana nao vizuri barabarani, japo tulikuwa tunaona maadui hapa darasani, tumeshikiana pamoja na wametufafanulia vizuri ukaguzi mwingine wa magari. Tunashukuru sana. Kwa hiyo polisi na sisi tumekuwa kitu kimoja, pete na kidole.